Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kukuletea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Serikali ya Israeli yatambua mwili wa mwanafunzi wa Tanzania aliyekufa kuwa mateka Gaza. Maandalizi ya kongamano la COP 30 yaendelea mjini Belem, Brazil. Na Afrika Kusini kuchunguza jinsi raia wake 17 walioishia kupigania Ukraine. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Serikali ya Israeli imethibitisha kuwa mwili wa marehemu Joshua Loito Mollel, mwanafunzi wa kutoka Tanzania aliyechukuliwa mateka katika ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka 23, umetambuliwa rasmi. Utambulisho huo umefanywa na kituo cha kitaifa cha tiba ya uchunguzi wa vifo vya ushirikiano na polisi ya Israel na jeshi la ulinzi la Israel IDF. Familia ya marehemu imejulishwa rasmi na mwili wake umerejeshwa nchini Israel. Serikali ya Israel imetoa salamu za rambirambi kwa familia ya Mollel na kwa familia zote za mateka waliopoteza maisha. Serikali ya jeshi la ulinzi la Israel imesisitiza kuwa wanaendelea kufanya kila juhudi kuhakikisha kuwa miili ya mateka wote inarejeshwa kwa maziko yenye heshima. Vilevile serikali imeitaka Hamas kutekeleza makubaliano ya kurejesha miili ya mateka waliobaki. Wamesema hawatapumzika hadi kila mmoja arejeshwe nyumbani. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo hivi katika awamu hii ya pili nashirikiana na idhaa ya Kiswahili ya DW, ambapo ni washirika wetu kwenye matangazo yetu ya mbashara. Ambapo hivi sasa basi najiunga naye Babu Abdalla katika taarifa ambapo uangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika wamesema uadilifu wa uchaguzi mkuu wa Tanzania wa Oktoba 29 uliathiriwa, wakitaja matukio ya kujazwa kwa kura katika vituo kadhaa vya kupigia kura.
Zoezi la kuhesabu kura, huku baadhi ya waangalizi walitakiwa kuondoka kwenye vituo vya kura, hali iliyozua mashaka kuhusu uadilifu wa mchakato huo. Licha ya madai yaliyotolewa na ujumbe wa waangalizi wa Umoja wa Afrika, serikali ya Tanzania imesema uchaguzi huo ulifanyika kwa njia huru, haki na uwazi.
Rais Samia Suluhu Hassan alipata ushindi wa kishindo wa zaidi ya asilimia 97 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi huo, lakini wapinzani wameituhumu serikali kwa udanganyifu. Hata hivyo, ripoti ya waangalizi wa AU inaonekana kukinzana na ujumbe wa pongezi wa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya umoja huo Mahmoud Ali Yusuf aliyempongeza Samia kwa kuchaguliwa tena kuiongoza Tanzania. Je, pongezi za mwenyekiti huyo wa AU zinadhoofisha matokeo ya ripoti ya waangalizi wake? Barak Muluka ni mchambuzi wa siasa nchini Kenya.
Alistahili kama mwenyekiti wa tume ya AU kuwa mtulivu, kungojea hata ripoti kamili ya AU iweze kufikishwa kule na aweze pia kupata ripoti kutoka katika wachunguzi wengine na wale washuhudiaji wa upigaji wa kura Tanzania waweze kufikisha ripoti zao, na kisha baada ya hapo ndipo aweze kupeana pongezi. Lakini yeye alienda mbio sana, na kutokana na kule kwenda mbio sana kwake ikawa sasa anaipa AU aibu.
Ujumbe wa AU ulisisitiza katika taarifa yao, na hapa nainukuu: Tanzania inapaswa kutoa kipaumbele kwa mageuzi ya kisiasa na ya mfumo wa uchaguzi ili kushughulikia chanzo cha changamoto zake za kidemokrasia na za uchaguzi zilizoonekana kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita. Mwisho wa nukuu. Wakati huo huo, ripoti ya waangalizi wa SADC kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania ilibaini dosari kubwa ikiwemo vizuizi dhidi ya upinzani na madai ya kujazwa kwa masanduku ya kura katika baadhi ya vituo.
Asante sana Babu Abdalla kwa taarifa hiyo ambayo inajiri kutokea maeneo ya Tanzania, ambapo hali ndio hiyo kwamba makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema yamepokea ripoti ya mauaji ya mamia ya watu. Na hapo mapema wiki hii chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema kimedai kwamba vikosi vya usalama vya Tanzania vinaendesha zoezi la kuitupa miili ya waliouawa ili kuficha ushahidi. Na katika hali hiyo, msikilizaji, nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari Afrika Leo Mchana. Hali ikirejelea kuwa shwari na utulivu Tanzania, wataalamu wanasiasa mbalimbali katika mataifa ya kusini mwa Afrika wametoa angalizo kuwa hali yoyote ya ukosefu wa udhabiti wa kisiasa Tanzania itaathiri uchumi katika mataifa yao. Suleiman Mwiru na taarifa zaidi.
Fikia viwango vya kidemokrasia kwa sababu wapinzani wakuu walizuiwa kushiriki. Mamlaka za Tanzania zilitangaza amri ya kuwataka wananchi kutotoka nje, huku vikosi vya usalama vikiingia kazini kuwaandama waandamanaji kwa kuwafyatulia risasi za moto na mabomu ya machozi. Chama kikuu cha upinzani Chadema kimedai kwamba zaidi ya watu 1,000 waliuawa, na siku ya Jumanne chama hicho kikasema kwamba vikosi vya usalama vinajaribu kutafuta njia za kuficha ukubwa wa mauaji yaliyotokea kwa kuchukua hatua za kuitupa kwa siri miili waliouawa. Mamlaka za serikali hazijatoa tamko lolote la kuzungumzia madai ya Chadema. Deogratius Munishi ambaye ni miongoni mwa viongozi waandamizi ndani ya Chadema amezungumzia suala hilo la mauaji na zaidi akataja kuhusu namna wanavyosikitishwa na msimamo unaochukuliwa na mamlaka za serikali kuhusu kilichotokea, akimnyosha kidole Rais Samia ambaye amemtaja kama mtu asiyejutia kilichotokea.
Absolutely, she has no remorse for what happened.
Rais Samia hana majuto kwa kilichotokea.
She doesn't care of the number of Tanzanians who have been killed by the security forces under her watch.
Hajali kuhusu idadi ya Watanzania waliouawa na vikosi vya usalama chini ya mamlaka yake, na hicho ni kitu kinachowaumiza zaidi Watanzania.
Okay, and this is hurting Tanzanians the more.
Kiongozi mwingine mwandamizi wa Chadema Brenda Rupia alizungumzia pia kuhusu namna masikitiko yalivyowajaa Watanzania, akisema mioyo ya raia inavuja damu hivi sasa na kilichotokea ni hali mpya kabisa kwa Watanzania. Duru za kidiplomasia zinasema kwamba ziko ripoti za kuaminika zinazoonyesha kwamba mamia na pengine hata maelfu wameuawa na vifo hivyo vimesajiliwa katika mahospitali na zahanati Kote nchini Tanzania. Shirika la Human Rights Watch siku ya Jumanne lililaani hatua ya kuandamwa waandamanaji na ikatoa mwito kwa mamlaka za nchi hiyo kusitisha matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kuchukua hatua za kuhakikisha uwajibikaji wa vikosi vya usalama. Shirika hilo limesema watu mbalimbali nchini humo wameshuhudia polisi wakiua kwa kuwapiga risasi watu. Oridem Nyeko ni mtafiti mwandamizi tawi la Afrika katika shirika la Human Rights Watch.
There's been reports of up to
Zimekuwepo ripoti za kuuawa kwa zaidi ya watu 1,000. Hiki ndicho wamekuwa wakikisema upinzani. Ni vigumu kuthibitisha idadi hii, na hasa katika kipindi cha siku chache zilizopita, kutokana na kutokuwepo kwa mtandao wa intaneti nchini humo, na taarifa nyingi zilikuwa zikisambazwa, lakini ni vigumu kujua kwa hakika ikiwa idadi ya vifo inayotolewa ni sahihi ama la. Kwa hivyo nafikiri katika siku chache zijazo, vizingiti vya intaneti vikiondoka kikamilifu, watu watakuwa na uwezo wa kupata hasa kujua kile kilichotokea katika kipindi cha wiki nzima.
sense of what has really taken place over the last week.
Uingereza, Norway na Canada zimetaja juu ya kuwepo ripoti za kuaminika kuhusu idadi kubwa ya waliouawa. Hata kanisa Katoliki limesema watu waliuliwa kwa mamia, japo kanisa hilo halikuweza kuthibitisha idadi hasa inayotajwa. Huku rais wa chama cha wanasheria Tanzania, Tanganyika Law Society, Boniface Mwabukusi akisema wazi wazi kwamba zaidi ya watu 1,000 wameuawa kwa mujibu wa taarifa za matukio zilizopelekwa na chama hicho, na kwamba wako kwenye mchakato wa kukusanya ripoti itakayopelekwa pia katika mashirika ya kimataifa ya sheria.
Asante sana Suleiman Mwiru kwa taarifa hiyo, ambapo tutazidi kufuatilia tujue ni lipi ambalo linajitokeza katika eneo la Tanzania, maana baada ya uchaguzi basi hali inajitokeza. Chadema inazungumza na wengi wanazungumza, mashirika waangalizi wa kimataifa wanatoa taarifa yao, ndio maana siku za hapa mbele kwamba Tanzania bado inakuwa katika dira ya taarifa zetu za AfrikaLeoMchana, ambapo hivi sasa nashirikiana na shirika la DW katika ripoti, uchanganuzi, vile vile makala.
Zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila maarufu kama Sauvons la RDC uliundwa mjini Nairobi, Kenya, wiki mbili baada ya mahakama mjini Kinshasa kumpa hukumu ya kifo Kabila kutokana na kumkuta na hatia ya kile mahakama ilisema ni uhaini kutokana na ushirika wake na muungano wa AFC M23. Kutokana na amri iliyotolewa na waziri wa mashauri ya ndani nchini Kongo, msimamo wa vyama hivyo ulikuwa ni kudhoofisha umoja wa kitaifa, hujuma kwa mamlaka ya nchi na eneo lake, taasisi za taifa zilizowekwa kidemokrasia, pamoja na kuhujumu uhuru na heshima ya nchi ya Kongo. Kwa upande mwingine, uamuzi huu wa kuvifutilia mbali vyama hivi umepokelewa vyema katika makao makuu ya chama tawala cha UDPS chake Rais Felix Tshisekedi. Mmoja wa wanachama wa chama hicho Christian Lumu Lukusa amesema kwa sasa wanaendelea kutathmini kiwango cha maisha ya watu yaliyopotea kutokana na uasi ambao yeye amesema uliletwa na Rwanda.
Nous sommes en train de décrier perte d'un nombre en vies humaines à cause de cette rébellion orchestrée par le Rwanda.
Tunashuhudia hasara kubwa ya maisha ya watu kutokana na uasi huu uliopangwa na Rwanda. Kujihusisha na kikosi kama hicho cha kigaidi ni uhaini mkubwa.
Saluer une telle force terroriste est une forte trahison. La République, une telle force terroriste est une honte trahison.
Nchi ya Kongo haiwezi kamwe kufumbia macho usaliti huu.
La République ne peut jamais fermer les yeux face à cette trahison.
Tunapongeza uamuzi huu na tunahimiza serikali kuendelea kuwa na msimamo thabiti na imara.
Nous saluons une fois de plus une telle décision.
Mbali na chama cha Joseph Kabila cha PPRD, vyama vingine 11 vimeathiriwa na uamuzi huo. Mmoja wa viongozi wa vyama hivyo ni mkuu wa chama cha LGD na waziri mkuu wa zamani wa Kongo Augustin Matata Ponyo. Katibu mkuu wa chama hicho Franklin Tshiamala Anasema licha ya kwamba maazimio ya kikao cha Nairobi yaliwekwa wazi, lakini bado serikali inaamini vingine.
Il est peut-être soupçonné de ce que nous soyons allés préparer mal que le compte rendu des travaux
Huenda tunatiliwa shaka kwamba tulikwenda kupanga njama dhidi ya taifa, licha ya ukweli kwamba ripoti ya mazungumzo ya Nairobi ilitolewa hadharani na matokeo yake yakawasilishwa kwa viongozi wa nchi, lakini bado kumekuwepo wasiwasi wakishuku kwamba kuna mambo kadhaa yanayofichwa.
que la restitution était que la que ça été rendu public et que la restitution était même au pays, cependant que ça et là, nous allons essayer de les rencontrer sur ce terrain-là pour les rassurer.
Naahidi kujaribu kukutana naye kuhusu jambo hili ili kumhakikishia.
Huko Nairobi, vyama 12 vilisaini waraka wa pamoja wa kuanzisha muungano wa kuiokoa Kongo maarufu kama Sauvons la RDC. Hata hivyo, wadadisi wa kisiasa wanaonya kwamba uamuzi wa serikali unaweza kusababisha athari. Profesa Alphonse Maindo ni mkufunzi katika chuo kikuu huko.
Watu watatafuta njia mbadala za kupambana na utawala kwa kutumia njia kali zaidi. Ninaamini hili litawaimarisha waasi wa AFC M23 na pia wanaweza kupanua ngome yao. Washirika wetu wa mwisho wa Afrika wanaweza kututupa mkono wakisema hapana, watu hawa wamelaaniwa. Mshikamano wa kitaifa uko katika hali mbaya sana. Kuna kila sababu zinazoashiria kwamba kwa wakati wowote mambo yanaweza kuripuka.
Kwa upande mwingine, naibu waziri mkuu wa Kongo ameshangaza kupata uhalali kutoka Baraza Kuu la Taifa na sahihi zinazotakiwa tayari kwa kuvifuta vyama hivyo.
Asante sana, nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari. Asante sana Silvanas Karemera kwa taarifa hiyo ambayo inahusiana na taifa la Kongo, ambapo usalama ndio kitu cha msingi ambacho namna hii kinahitajika kwenye taifa hilo. Nazidi kusonga mbele. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo nashirikiana DW. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International imeshutumu Tunisia kwa kufanya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya wahamiaji, ni pamoja na vitendo vya ubakaji na mateso. Limekosoa vikali ushirikiano unaoweka mbele maslahi badala ya utu kati ya Tunisia na Ulaya. Lilian Mtono na taarifa hiyo kwa kina.
Shirika la Amnesty ambalo liliwahoji wakimbizi na wahamiaji karibu 120, wengi wao kutoka Guinea, Sudani na Sierra Leone, limesema mfumo wa sasa wa kuomba hifadhi na uhamiaji wa nchini Tunisia una viashiria vya kibaguzi na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Limesema mfumo huo hauzingatii hata kidogo haki ya kuishi, usalama na utu wa wakimbizi na wahamiaji na hasa weusi. Kulingana na shirika hilo, wachunguzi wake wamekusanya ushuhuda wa kutisha unaohusiana na uhalifu usio wa kibinadamu wa ngono, vipigo vikali pamoja na mateso mengine makali dhidi ya wahamiaji. Lakini jana Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Tunisia Mohamed Ali Nafti alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari akisema wahamiaji wote walioingia kwenye eneo la Tunisia kinyume cha utaratibu watarejeshwa kwa kuzingatia misingi ya kiutu. Tunisia imekuwa ikitumika kama kituo cha kuanzia safari za hatari na wahamiaji ambao wengi wao wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara wanaojaribu kuvuka bahari ya Mediterania kila mwaka wakikimbilia Ulaya kusaka maisha bora. Sera ya taifa hilo la Afrika Kaskazini kuhusu uhamiaji usio wa kawaida ilibadilika mwaka 2023 na kulingana na Amnesty, maafisa wa ngazi za juu kabisa wa Tunisia walikuwa ni miongoni mwa waliochochea chuki za kikabila na chuki dhidi ya wageni. Mwezi Februari mwaka huo, Rais Kais Saied alinukuliwa akisema makundi ya wahamiaji haramu yalikuwa yakitishia kuvuruga muundo wa idadi ya watu katika nchi hiyo yenye Waarabu wengi. Hotuba hiyo ilisababisha kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya watu weusi, ambapo vikundi vya watu viliwashambulia wakimbizi na wahamiaji weusi mitaani, lakini pia likiwashutumu walinzi wa pwani mwa Tunisia kufanya vitendo vilivyohatarisha maisha ya watu na hata kusababisha vifo. Wakimbizi 14 pamoja na wahamiaji waliiambia Amnesty kwamba walibakwa ama kushuhudia wenzao wakibakwa, lakini pia walifanyiwa vitendo vingine vya unyanyasaji wa kingono na mamlaka za usalama za Tunisia. Kundi hilo pia limeukosoa Umoja wa Ulaya kwa kuingia makubaliano na Tunisia ya kukabiliana na uhamiaji usio wa kawaida, likisema hatua hiyo ilichukuliwa katikati ya ongezeko kubwa la matukio ya ubaguzi wa rangi na wala hayakuzingatia kulinda haki za kiutu.
Haya, asante sana, zidi kusonga mbele. Asante sana Lilian Mtono kwa taarifa hiyo ambayo tumeipokea. Tunazidi kusonga mbele katika taarifa yetu ya AfrikaLeoMchana, ambapo hivi sasa nashirikiana na shirika la DW katika awamu hii ya ripoti za waandishi, uchambuzi, vilevile makala. Mzozo wa Urusi na Ukraine. Urusi Imesema vikosi vyake vinaendelea kusonga mbele maeneo ya kaskazini mwa mji wa Pokrovsk nchini Ukraine katika hatua ya kuidhibiti kikamilifu mji huo. Hata hivyo, jeshi la Kiev limesema linapambana kuizuia Moscow kuendelea kudhibiti miji yake. Josephat Charo na taarifa zaidi.
Ili kulinda usambazaji wake wa nishati kutokana na mashambulizi ya Urusi. Akizungumza jana katika ujumbe wa video mjini Kiev, Zelensky alisema mifumo ya ulinzi wa anga na ulinzi wa mifumo ya nishati ni vipaumbele muhimu zaidi kwa kuzingatia mashambulizi ya Urusi. Zelensky alisema kuna mashambulizi ya mara kwa mara katika maeneo ya mstari wa mbele wa vita ya Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Donetsk, Zaporizhia, Kherson na Mykolaiv. Zelensky alisema msaada wa kimataifa unapaswa kupangwa haraka iwezekanavyo, huku mamlaka za Ukraine zikiendelea kuchukua hatua. Vita vinapoingia katika msimu wa nne wa majira ya baridi, jeshi la Urusi kwa mara nyingine linavishambulia vituo vya umeme na vituo vidogo kwa utaratibu ili kuharibu usambazaji wa umeme, joto na maji kwa idadi ya watu wa Ukraine. Hapo jana Jumatano, Urusi ilishutumu Ukraine kwa kuficha taarifa za kuzingirwa kwa wanajeshi wake katika miji ya mashariki ya Pokrovsk na Myrnohrad. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliambia mashirika ya habari ya Urusi kwamba Ukraine ilikataa pendekezo la Urusi la kuwaruhusu waandishi wa habari wa nchi za magharibi kulitembelea eneo hilo licha ya kutaka sana kwenda huko. Shirika la kijasusi la jeshi la Ukraine hapo awali liliripoti operesheni za vikosi vyake maalum zinazolenga kuzuia kuanguka kwa mji wa Pokrovsk, jiji la madini ambalo hapo awali lilikuwa na wakazi wapatao 60,000 na limekuwa likikabiliwa na upinzani mkali kwa zaidi ya mwaka mmoja. Mji huo muhimu kimkakati unaonekana kama ishara ya upinzani wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewahimiza viongozi wa mjini Kiev kufanya maamuzi kwa maslahi ya raia na wanajeshi, akimaanisha mazingira huko Pokrovsk na Kupiansk katika eneo la Kharkiv. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema vikosi vyake huko Pokrovsk vingeendelea kuviangamiza vitengo vya kijeshi vya Ukraine vilivyozingirwa huku vikizuia mashambulizi kutoka kwa Ukraine.
Asante sana Josephat Charo. Wakati huu basi, msikilizaji, ninakuomba simama na kituo hiki, kituo kipi? Idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ili tuweze kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter na station transmitter link yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotutanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Waweza vile vile wasilisha mchango wako kupitia PayPal, ambapo basi unaenda pale kwenye ukuta wa PayPal una search na unatumia email ya cantona.online254@gmail.com, au vile vile unaweza wasilisha mchango wako ukienda pale kwenye Google, tafuta Radio Fortune Africa pale, bonyeza zeno hapa, itakuelekeza katika hatua hiyo ya ukuta wa Radio Fortune Africa. Pale utapata kuna eneo la donate by PayPal, basi utatufikia kwa njia moja ama nyingine, ama unaweza tumia njia za World Remit, yote ile ambayo unaweza kutufikia. Namba ni +254 748 836 127. Sasa hivi tupokee yanayovuma kwenye majukwaa ya mawasiliano. Najit Omar na Samu Mwasimba ndio waelekezi.
Namfahamu ni mkarimu sana, inakuwaje anauawa kikatili namna hiyo? Peter Happy anasema huyu ni mteja wangu, ni mwalimu ambaye namjua, amemsomesha mwanangu. Hii habari ya Kenya ndo imeleta maoni ya huzuni sana sana.
Ni huzuni bila shaka, lakini naona tumeshawekewa taa nyeupe hapo kwamba hatuna muda sana. Tugeukie ujumbe wa wasikilizaji wetu kupitia channel zetu mbalimbali hapa YouTube. Naona Sabina Jacobo yeye anasema jumuiya za kimataifa na asasi za kiraia ziingilie kati swala la uchaguzi Tanzania, ni wazi hila nyingi zimefanyika. Na Boniface Bantu yeye anauliza ni serikali gani ambayo haiwasikilizi raia wake ambayo ni Watanzania?
Zakaria Gibson yeye anasema Tanzania uhuru wa vyombo vya habari hakuna, ndio maana wanavifungia vyombo vya habari.
Hasani Mlacha anatokea Moshi anasema Urusi na Ukraini mtashambuliana hadi lini? Hilo ni swala lake. Lakini Big Ten Gwemala kutoka Afrika Kusini anasema poleni sana ndugu zangu wa Tanzania mliopoteza wapendwa wenu katika harakati za kudai haki. Lakini Abubakar Muhamed Labu wa Mbeya, Tanzania anauliza na anasema nawapa pole familia za Tanzania zilizopoteza wapendwa wao. Mungu awape nguvu, uchu wa madaraka ndio umetufikisha hapa tulipo, inaumiza sana.
Sava Joseph Rushesha yupo Kagera huko Tanzania anasema demokrasia katika nchi za Kiafrika ni pasua kichwa. Na Stanislas Kapani yeye anasema anawapa pole Watanzania wote waliofiwa na ndugu zao wazalendo. Mchungaji Mrimi anasema nchi za Afrika hazioni umuhimu wa demokrasia ya vyama vingi.
Ukurasa wetu wa Facebook, matangazo haya pia yanapatikana mubashara. Namwona Ben Juno anasema kiufupi, Samia hajaingia madarakani kwa njia ya kupigiwa kura, badala yake ameingia kwa njia ya mtutu wa bunduki. Edwin Silali anasema Tanzania inahitaji mageuzi ya kina ya taasisi ya uongozi na mifumo yake kupitia mageuzi ya katiba ili ikidhi matakwa ya Watanzania.
Na Ibrahim Mustafa yupo Burundi, huyu yeye anasema Zelensky aachane na tabia ya kutegemea msaada kutoka nje, afanye mazungumzo na Putin ili amalize tofauti zao. Na Geoffrey Mizungwe yeye anasema mifumo ya uchaguzi isipobadilika tutaendelea kupiga kelele bila mafanikio yoyote. Na msikilizaji, basi katika ujumbe tutaachia hapo kwa Ibrahim Mustafa, lakini baadaye pengine tukipata muda tutasoma maoni yako zaidi. Tujipumzishe kidogo kabla ya kuja na mjadala.
Asante sana Saumu Mwasimba, vilevile Najid Omar. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi basi tupokee Kiziba Mkonga kabla ya kutamatisha. Kiziba Mkonga cha sasa, msikilizaji, ni kwamba ni tofauti zetu ndizo zinazofanya dunia inafurahisha kuishi, na ni hizo hizo tofauti zetu zinazofanya dunia inakuwa chungu kuishi. Inategemea unaamua kuwa upande upi. Maisha ni uamuzi, amua vema. Ni tofauti zetu ndizo zinazofanya dunia inafurahisha kuishi, na ni hizo hizo tofauti zetu zinazofanya dunia inakuwa chungu kuishi. Inategemea unaamua kuwa upande upi. Maisha ni uamuzi, amua vema. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.